Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, man amila salihan min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih illa wa antum muslimun. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwwati al-ula fa idha lam tastahyi fasna' ma shi'ta. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Miongoni mwa neema hizo ni hii neema ya kutuamsha salama, lakini pia akatuwafikisha tukawepo pahala hapa patukufu, pahala ambapo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii miongoni mwetu katika muda na wakati kama huu akijishughulisha na lisilokuwa hili ambalo sisi limetukusanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba atuzidishie fadhila na atufanyie wepesi katika kuitikia wito wake kila pale ambapo tunausikia. Lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu kubwa, misukosuko, dhiki, changamoto za hapa na pale, vikwazo mbalimbali, lakini vyote hivyo havikumfanya arudi nyuma wala asite katika kuhakikisha anaifikisha risala na ujumbe kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amefanya hivyo kwa weledi mkubwa, na anahakikisha mwenyewe kwamba kabla ya kufa alifanikiwa kulifanya jambo hilo pale aliposema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, punde nitaondoka. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, punde nitaondoka, lakini sina shaka, taraktukum ala almahajjati albayda, najua nimekuacheni juu ya hoja nyeupe, mafundisho yasiyokuwa na shaka, mafundisho yasiyokuwa na kigagaziko, yako wazi na hayana tofauti, si mchana wala usiku katika ufahamu wake. La yazighu anha illa halik, atakayeangamia ni yule ambaye atapondoka na kuacha mwenendo huo na mafundisho hayo. Sallallahu ta'ala alayhi alfa salatin wa alfa salamin alayhi. Pia nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia ambao wakati wote unafanya kazi, si hapa duniani kwa wakati tuliokuwa nao sisi, lakini pia wakati ujao na pia wakati uliopita, nao ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na wasia huu kwamba ni wa muda wote, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia wale ambao wamepewa mafundisho na vitabu kabla yenu, lakini pia tunakuhusieni nyie anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tumcheni sana Mwenyezi Mungu.
Kwani hakuna kitakachotuokoa na kutuwekea katika maisha yaliyokuwa sawasawa mazuri isipokuwa ni wingi na nguvu ya takwa zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine, na kabla ya rakaa mbili za swala ya Ijumaa ametokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukumbushane yale ambayo yanatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Leo tutakumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Suratu Nahli aya namba 97, pale aliposema man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote mume au mke aliyofanya jambo jema au mambo mema, huyu ndiyo falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tunahakikisha tutakayempa maisha mazuri, tutamhui uhai tayyib, lakini vile vile tutamlipa malipo yake vizuri zaidi kuliko vile alivyofanya yeye. Falanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yeye anafanya kawaida ili mradi kafanya vyema, lakini pale itakapofika wakati wa kumlipa, sisi tutamlipa vizuri zaidi malipo yake kuliko yeye alivyofanya. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndugu zanguni, tabu tuliokuwa nayo au hamu tuliokuwa nayo, malengo tuliokuwa nayo sote hapa na popote atakapokuwa yoyote katika binadamu, lengo lake afike katika hayatan tayyiba, maisha yasiyokuwa na mashaka, maisha yasiyokuwa na vurugu, maisha ambayo akiishi yeye peke yake yanamridhi, yanamfurahisha, lakini pia jamii iliyomzunguka ione huyu anaishi maisha mazuri. Hiki ndio kinachotupelekea tutoke kila siku asubuhi twende katika harakati zetu, mihangaiko vibaruani huko na shughuli mbalimbali, masaa 12, wengine wanafanya masaa 24, lakini lengo tupate maisha mazuri, tuishi sisi na familia zetu vizuri. Alhamdulillah, tunaitikia wito huo, tunatoka tunakwenda tunarudi. Lakini swali la kujiuliza ni moja, ni yupi yule ambaye anaweza akajasiri na akatoka mbele za wenziwe akasema mimi nimepata hayatan tayyiba, maisha mazuri sana? Ni nani kwa nafasi ya mtu yoyote? Ni yupi yule ambaye anaweza kusema mnaniona mimi nimefanikiwa katika maisha yangu, kila nilichokilenga na kukitarajia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mote humo amenifanyia vizuri. Huwezi ukampata mtu huyo, japokuwa ni wachache sana wanaweza wakatokea, lakini pia nao hakika ya kwamba haya ndiyo maisha mazuri au sio, pia anaweza kushindwa kutoka mbele za watu akawaambia mimi nina maisha mema. Tunapata tabu na tunahangaika kupita kiasi. Aya yetu ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shortly, kwa njia fupi tu anasema yoyote anayetaka afikie hapo na afanye matendo mema, ajitahidi kuanzia asubuhi mpaka jioni katika popote atakapokuwa, ili afikie katika maisha mema ndani ya hiyo kazi yake na mipango yake, lakini ahakikishe anasuhubiana na matendo mema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hii taabu yote unaiona, dhiki zote unazoziona zinazokuja kwa rangi tofauti, zitaondoka kwa njia nyepesi. Na waliishi watu. Rudi katika historia, utawakuta watu kabisa hawakuwa na mashaka na wala hawakuwa na tabu tena. Uliweza kuona hawa watu labda hawakuishi katika ulimwengu kama huu, waliyapata maisha mema, hawakubabaishwa na chochote, si kikubwa wala kidogo. Wao waliishi katika maisha mazuri tu. Nikukumbushe mmoja katika tena wanawake, kipindi fulani aliwahi kuja mwanachuoni mkubwa kabisa katika mji wa Naisaburi.
Naye hakuwa mwingine mwanachuoni ni Fakhru Razi, kwa sababu aliishi katika maisha ya kiwanachuoni na ulimwengu ulimkubali na ulimuhitaji. Ilikuwa kila anapokwenda watu humpondokea, humkimbilia kwa ajili ya kusikiliza, kuchota kutoka kwake, lakini pia kutabaruku na yeye. Alipofika katika mji wa Naisaburi, hakuna mtu aliyobaki nyumbani, watu wote walikimbilia. Kila mmoja alitarajia angalau wamuone. Unajua, kuwaona watu wema pia ni dawa, kuishi na watu wema pia ni dawa. Kuna watu wengi wamefanikiwa jicho lao tu kwa sababu lilipata kumuona mtu miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia katika maisha mazuri. Basi watu wote walikimbilia kwa kutaka hilo, ila mji mzima hakutoka ajuzi, bibi mmoja kikongwe sana. Chukua kisa hiki. Watu walikwenda, ye hakutoka. Waliporudi walimuuliza, imekuwaje wewe hukwenda na sisi kwenda kumuona mwanachuoni mkubwa mcha Mungu? Ni nani? Akauliza, akasema ni amekuja Imamu Fakhru Razi. Yeye akauliza, wa mani Razi, ni nani huyo? Ni nani? Akasema, aliomuuliza ni alimun arifa alfa dalilin ala wujudi almaula subhanahu wa ta'ala, ambaye anazo na amejitahidi, amepata dalili 1000 juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ala, akasema idha lam yakun fi qalbihi shakkun limadha arifa alfa dalilin ala wujudillah afillahi shakkun fatiru samawati wal ard. Sasa mimi siwezi kumfuata mtu kama huyo na kumkimbilia. Ingekuwa kweli hana shaka, ingekuwa ana haja ya kutafuta dalili 1000 juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afillahi shak, hivi juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu anatatizika na anapata shaka? Haya, mmekwenda baki yenu, lakini mimi siwezi kumfuata mtu ambaye amejitahidi mpaka dalili 1000, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mote humo bado anamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afillahi shak. Maneno haya yalimfikia mwenyewe Fakhru Razi kwamba tokea hivi, alinyanyua mikono akasema, Allahumma imanan ka imani alajaiz, ya Rab, na mimi nakuomba unipe imani yenye kutamakani, imani yenye nguvu kama imani ya bibi huyu kikongwe. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu Waislamu, tuna haja kubwa ya kutafuta maisha mazuri, maisha mema, lakini siri yake na njia nyepesi ni wewe kusuhubiana na matendo mema katika kila unachokisema, katika kila unachokifanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, i'malu ma shi'tum. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru kwa kutujalia sisi miongoni mwa waja wake ambao tumeneemeka kwa kuipata Ijumaa hii ya leo, lakini pia ikisuhubiana na afya safi kabisa. Pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, niwahusie tena kwa wasia bora, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu. Tuwe serious katika jambo hili, tutumie nguvu kubwa sana ya uhai aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhakikisha tunamcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitakachotusaidia katika maisha yetu haya kila siku isipokuwa ni nguvu ya takwa yetu, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zangu, unaweza ukaulizwa wewe, hivi hapa huko ulimwenguni lengo ni nini? Ghafla tu mtu akutane na wewe Popote ulipo, kwenye chombo cha usafiri kwa mfano, au msikitini hapa, au katika baraza yako unaopenda sana kukaa ukapiga soga, akatokea mtu ghafla akakwambia hivi, ni umekuja ulimwenguni kwa ajili ya jambo gani? Nini maana yake uko hapa ulimwenguni? Kitu gani hasa kilichokuleta? Mwenyezi Mungu amekuleta hapa kwa ajili gani? Kila mmoja atakuwa na jawabu lake, lakini jawabu zuri ametufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba umauti na uhai huu ambao unatubabaisha huu, unatughuri huu, tukajikuta wakati mwingine kama sio binadamu tukajishaua kwa uhai wa pumzi ambazo hatuna hakika nazo. Mwenyezi Mungu amesema ametupa vitu hivyo liyabluwana ayuna ahsanu amala, ili apate kutujaribu na kututizama ni nani mwenye matendo mema. Ya salam, tizama fasaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ametuleta ulimwenguni ili ajue ni nani mwenye matendo mema. Haangalii katika matendo yetu upande ule wa matendo mabaya, ana hakika kabisa huyu binadamu huyu ndio mahalu al-khata wa nuqsan. Binadamu automatically yeye anapenda kukosea kosea tu. Mvuto wake katika matendo upande wa kukosea ndio ametengenezwa hivyo, lakini anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika hayo matendo mabaya yasiyokuwa na sura uje katika matendo mema. Kumbe ndiyo kazi yetu. Ukiamka asubuhi, jichunguze kuanzia kesho, ni kipi unachokifikiria zaidi? Utakuta mkono wa kushoto zaidi kuliko kulia. Allah kwa kulijua hilo, yeye anataka tubadilike sasa, tuwe na matendo mema. Ndiyo rafiki yetu, ndiyo msaada wetu. Siri ya mafanikio ya ulimwengu huu tunaoishi sisi ni kujichomoa katika dimbwi la matendo mabaya na tukaishi katika matendo mema. Ukisoma watu wa akida kadhalika na watu wa sheria wametaja vitu wanaita dharuriyati el-khams. Dharuriyati, mambo ya msingi ya lazima matano: dini, nafsi, ukoo, akili, mali. Vitu vitano. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiamka asubuhi mpaka utalala mpaka kesho, yeye anakutizama unaifanyia nini dini yako katika matendo mema. Umefanya jambo gani kidini? Lakini nafsi yako na roho yako umefanyia nini? Akili yako umeifanyia nini? Ukoo wako, nasli, hapa ndio inaingia na mambo ya taifa lako kwa ujumla, umelifanyia nini? Jamii yako umeifanyia kitu gani? Na mali yako, ile riziki yako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hii mambo matano: ad-dinu wan-nafsu wal-aqlu wan-naslu wal-mal, dharuriyati khams. Wewe usipate tabu hivi, nifanye mambo mema katika nini? Katika viwanja hivyo, mawanja matano tu. Dini yako umeifanyia nini? Umri wako mpaka sasa kukuuliza hivi umeifanyia nini dini yako? Mtu anakuuliza, waambie nimefanyia dini yangu 1, 2, 3, ndio nimeifanyia dini yangu. Nafsi yako wewe sasa mwenyewe umejifanyia nini katika mambo mema? Huwa na orodha, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Ndio akili. Akili yako nimekifanyia hivi, hivi, hivi. Watoto wako na familia yako mwambie nimewafanyia hili, hili, hili. Usikose majawabu humo, pamoja na mali yako. Hakikisha ni maisha mazuri tu. Na ndipo aliposema mmoja katika maswahaba wakubwa akasema, usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mjitahidi mpange mambo yenu. Kuishi pasi na mpango, na mpango wenyewe upange katika mambo matano haya, itakuwa wewe umefeli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzindue katika hilo, tupate kuishi katika utaratibu huu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameutaka kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na kama walivyotueleza wanachuoni kwa juhudi kubwa juu ya kutuwekea sawa maisha haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn Affan wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan min al 'adhab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Wa aqimus salat.
Hii ni Mtoro TV.